Nisifinye? Kasongo tufinye tusifinye? Una huyu hii Kasongo, hii kelele anapiga, si ati nilisema masikio yake ni kubwa. Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground. Si ndio? Lakini analia nilimtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Alikuwa amepanga project inaitwa City Railway. Kuna mchina anaitwa China Railway. Alikuwa amesema atajenga na 22 billion. Mwingine mchina rafiki yake anaitwa CRBC akaquote 29 billion. Iko na tofauti ya shilingi bilioni 7. Sasa huyu wa 29 billion akamwambia Kasongo, nikipata hii kazi, hii bilioni 7 nitakupatia uende ukatafute kura naye. Sasa Kasongo akaona ile ya 22 billion kwa sababu anapiga kelele, akaambia Murkomen, hiyo wa China weka kwa ndege urudishe mpaka kwa. Sasa mimi nikakuja nikatangaza hii Kitoel, nikaweka mchanga, niweke nisiweke? Mundu ucio gitoero gi tayari ndiroya tĩri ndĩreka atĩa? Sasa Waingereza walitoa pesa wakasema hatuwezi lipa 29 billion kama iko mtu ya 22 billion. Sasa bilioni 7 Kasongo alikuwa amekula imepotea. Sasa ndio anatukana Riggy G. Ati Riggy G ati sijui amefanya nini. Mimi nakuuliza wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe unataka kuiba bilioni 7. Unataka Riggy G anyamaze uibe bilioni 7. Siwezi kubali. Niendelee nisiendelee? Nichome nisichome? Nichome nisichome? Sasa haya akatoka hapo. Shule hospitali ya Kenyatta National Hospital haina dawa, haina mfuko ya kuweka damu, wagonjwa wanakufa kwa njaa, hakuna chakula, hakuna dawa. Yeye alitaka kuiba Nairobi Hospital. Nairobi Hospital ni hospitali ya matajiri. Akaenda pale anataka kubadilisha sheria ndio ikue ni hospitali ya shares, anunue ikue yake, kwa sababu Nairobi Hospital kila mwezi inaleta faida ya bilioni 2. Sasa Kasongo alitaka achukue Nairobi Hospital akuwe akipata faida kila mwaka 24 billion. Sasa nilipojua nikatangaza ikapotea. Kasongo ahangaike asihangaike? Sasa hii unaona analia kila mahali, akitukana mimi, akitukana Matiang'i, akitukana Wamalwa, ni ile uchungu ya kumtoa nyama kwa meno. Mimi nikwambia Kasongo, na nikwambia mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, mtoto ya Mlimani, nitahakikisha vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida umeleta nchi hii, hata wewe hutalala, utalala. Si ndio? Si ndio? Tumuhangaishe Kasongo? Ahangaishwe asihangaishwe? Mmenipatia ruhusa nimuhangaishe? Nimuhangaishe? Naona inyuĩ mukimenyerere mundu ucio rũĩ ti mũndũ mwega. Nĩ mũkũhoera. Andũ aitũ ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Rĩu niĩ ndĩrang'ang'ana nake no ndirĩ thigari. Mũmbunge wanyu wa mĩcara nĩ mũndũ wa Kasongo. Aende asiende? Mumeamua? Huyu wa mishara alikuwa kwangu, alikuwa anachunguza maneno yangu na ya jamii yetu ya Mlima Kenya, usiku anapelekea Kasongo. Nikajua, nikamfukuza. Akatoka hapo akaenda kwa Matiang'i, anachunguza siri ya Matiang'i usiku anapelekea Kasongo. Matiang'i akamfukuza. Akajaribu kwenda kwa Kalonzo, Kalonzo akamwambia mimi mtu amefukuzwa kwa Riggy G sitaki kwangu. Akajaribu kwenda kwa Wamalwa akamkataa. Sasa akahangaika akarudi kwa Kasongo pahali alikuwa ametoka. Sasa huyu wa Mishara ndio mtu ya Kasongo. Kama hutaki Kasongo huwezi kubali wa Mishara. Wa Mishara aende asiende? Aende asiende? Tumekubaliana tukiua nyoka tunaua pamoja na maya. Tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote wa Mishara, wa Makeki, Kimani Ichung'wah, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe? Sasa ndio nipea viongozi, wacha niongee maneno iko kule Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia ati asaidie rais kwa? Sasa nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashida Meru kila siku, wa Meru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, wa Meru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali wa Meru wauawe nikiwa naibu wa rais. Wewe Soprano, you are a fake deputy president. Deputy President Badia. Wa Meru wanauawa kama kuku, wanachinjwa, ng'ombe zao zinaibiwa. Kazi yako ni kufuata Ruto ukibeba maharagwe na mchele kuja kuleta hapa mlimani. Mimi nataka niseme watu ya Githunguri, na nauliza nyinyi kwa heshima, mtafute viongozi ambaye hawezi uza sisi tumbo yao. Nimeweka huo. Mtafukuza hiyo ameshara. Wangapi wanasema ameshara aende? Na huyu mama kaunti ya wa makeki, huyu wa Murang'a aende asiende? Aende asiende? Lakini mimi naomba msimame na kijana wangu. Kijana wangu Karungo wa Thang'wa ni mwanaume kamili katika hapa. Watu viongozi wote wa Kiambu isipokuwa gavana na senator, ma MP wote 12 na mama county walinunuliwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakauza watu ya Kiambu, wakauza jamii yetu. Huyu Karungo Thang'wa alipewa 30 million na Kasongo auze jamii yetu, akamwambia Kasongo, hiyo pesa pelekea mama yako, sina haja na hiyo pesa. Karungo ni mwanaume si mwanaume? Juzi amepoteza mama yake. Huyu wameshara wanapanga na Kimani Ichung'wa, wanatuma askari ati watoe hema, ati Riggy G asikuje mazishi ya mama ya Karungo. Sasa mimi nauliza wewe Kimani Ichung'wa, mkiwa na wameshara, kwani hamuna utu? Seneta mama yake amekufa, hamwezi ona huruma, muachie azike mama yake na amani. Mnatuma askari kuharibu mazishi ya mama mzee ya miaka 93. Lakini namwambia wewe Kimani Ichung'wa na wewe wa Mishara na wewe wa Makeki, mtakutana na hii watu ya Githunguri pale kwa debe. Harambee! Wangapi tunasema tushikilie Karungo wa Thang'wa? Karungo wa Thang'wa anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Akinderwo? Nimegukindira Karungo wa Thang'wa. Mimi nimwambie Kiambu ma atongoria othe matwendirie kwa Ruto gwatigarire o Karungo wa Thang'wa. Mwanake ũcio nĩ anditirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo nĩ andũ a Kiambu ta mwana wa goro na mwana wa bata, tondũ nĩ mũndũ ũrarũgama na nyũmba yao na ndangĩtĩkĩra kwendia andũ irio cia nda. Nĩguo wangapi wanasema tuko DCP, DCP, DCP? Na ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ aitũ, ithuĩ tuonire thĩna tondũ twathire ũhiki na ngari yene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũrũmĩrĩire Kasongo na wheelbarrow.
Ukiona mathina riu turathondekire ngari itu ya nyumba itu, kiama gitu kia DCP, mwihoko witũ na mwĩgito witũ, andũ arĩa othe magũthurwo governor, senator, MP, MCA, women rep, mathurwo na kĩama gĩtagwo DC. Hau nĩho tũrĩ na nĩngwenda kuona nĩ mwetĩkĩria DCP. Wangapi wanakubali DCP? Harambee! Harambee! Finally, nikwambie Kasongo, mimi na watu ya mlima tulikusaidia, tukakupatia kura milioni 4 ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti, ukatuangaisha, ukatukosea heshima, ukatutukana, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu biashara zetu, ukaua watoto,